Mathew Malisais anaingiza nafasi nzuri sana ile, ana control maridadi sana kabisa ile, weka ndani kule, weka bao zuri mno hii. Keith Imbali, Keith Imbali anaweka bao zuri kabisa kwa upande wa Kenya.
Number 14, Keith Imbali, first goal for Kenya.
Sudani Kusini wakiwa wanashangaa, hii style nayo ni tamu.
Nambari 14, Keith Imbali anaifungia Kenya goli la kuongoza.
Keith Imbali 1 kwa Kenya.
Na hata umiliki wa mpira kwao umekuwa ni shida, na ili usiendelee kufungwa au usiende kutengeneza au usimpe opponent kutengeneza nafasi nyingi, ni kuweza kukaa na mpira, kitu ambacho Sudani Kusini mpaka sasa hivi wanaonekana wameshindwa kabisa kukifanya.
Baada ya dakika 12 za umiliki mzuri wa kandanda, hatimaye Kenya wanafanikiwa kupata bao la kuongoza. Keith Imbali Engo Nguma aweze kupenyeza pasi ile ya V.
Na ana uwezo, na hata ukiangalia ana uwezo mkubwa sana.
Haya, refa anasema yuko onside. Matthew anaingiza ndani kule, nafasi nzuri sana kule, Matthew anapachika bao. Ni kijana mahiri sana huyu Mathew Malisais Mwenda. Yes, ni mahiri sana, alikwenda katika engo ngumu kabisa, nikadhani angeweka V pass, lakini akaipenyeza mwenyewe na kuandika bao la pili kwa Kenya, ambao anaongoza magoli mawili sasa kwa sifuri.
Naam, na jinsi gani ambavyo ameweza kutumia akili zaidi. Pasi ya kwanza ilipotea, naam, pasi ya kwanza ilipotea, akaona nisirudie tena, akanyanyua kupata mchezaji wa aina hii ambaye anaweza kuwa na akili hii ya kuweza kunyanyua mpira, wakati mwingine pia ni adhimu sana kuona katika mashindano kama haya.
Tazama hii, hey.
Second goal for Kenya national team, number 11, Matthew Malisais.
Kipa alienda mzima mzima akakosa adabu, akaishia kuogelea. Wow.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Kenya,
Bwa mdogo tu akaipenyeza juu. Magoli ya viwango sana haya.
Magoli ya viwango, anafunga Messi kule kwenye La Liga.
amefunga Matthew Malisais.
Sudani wanatakiwa kufanya kazi ya ziada sasa.
Hii kafanya makosa. Nafasi nzuri sana ile, mlinzi anafanya nini? Donald Richard weka ndani kule, bao la nne. Bao la tatu. Bao la tatu, Telvin Irungu. Telvin Irungu akiweka goli la tatu kwa Kenya. Sudani Kusini ni makubwa.
Kusini pengine wangekuwa na goli zaidi ya tatu, lakini angalia pia kilichofanyika, badala ya kupiga mbali anapiga karibu, kitu ambacho wakati mwingine kupiga mbali inasaidia kwa sababu hata kama kosa linafanyika unakuwa na muda wa kuweza kulisahihisha, lakini karibu na goli inakuwa madhara yake ni makubwa, na kama haya pia unavyoona goli la tatu, na sasa pengine unaweza kusema sasa shughuli inaweza kuwa imemalizika kabisa, kwa sababu dakika 14 ambazo zimebaki huoni kama Sudani wanaweza wakarudi na kuweza kupata hata sare.
Haya sasa. Chibobo. Haya, anaweka pasi nzuri sana hiyo. Rich Donald, refa anasema weka hapo penalty. Yes, ni penalty.
Ni dhahiri kabisa alionekana kumshika.
Ni penalty. Bwana, angalia hiyo. Wow. Akaambia njoo kaka, chukua hii mali yangu. Kwa sababu mtu alishaanguka mpaka nyanyuke, mimi nishafika Kariakoo.
Sudani Kusini hawawezi kumsahau Mathew Malisais,
Kadi ya njano.
balaa aliyoifanya leo.
Hiyo ni balaa hilo. Ochieng 4G. Hatimaye magoli manne yanafungwa hapa. Anaambia Doze Johnny sasa.
Fourth goal for Kenya national team. Jersey number 12, Kofenat Nicholas Ochieng.
Rumba hilo anasakata. Vijana wa Kenya wanafunga magoli manne. Likifungwa Nicolas Ochieng Omondi, midfield Bamia, fundi wa mpira dimba la kati tena la chini.
Goli la nne kwa timu ya Kenya amefunga Nicholas Ochieng.
Sudani Kusini hoi bini Taban. Oh, wow, hii hapa umeona, nilikuwa nasubiri.
Naam.
Huyu mtoto ana balaa huyu. We mtoto wewe.
Na ilikuwa penalty ya wazi kabisa kwa sababu alimshika.
Yani it is clear penalty. Na beki hakuwa na namna, yani basi tu hakuna
Alikuwa uchagua mawili, uache afunge.
bana, kuna penalty imepigwa hapa.
Naam.
Penalty imepigwa hapa.
Kipa kauona.
Oho.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.